Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, madhabahu ambayo yamejipanga kukuelimisha, kukupa elimu juu ya maisha ya ufalme wa mbinguni. Safari ya maisha ya watu wengi duniani hatupati kumjua Mungu vizuri ni kwa sababu tunaishi katika mafunuo zaidi kuliko kujifunza neno. Kwa leo nataka nikufundishe kwamba unapataje maarifa ya kuweza kumpinga pepo ambaye mpaka leo anachezea maisha yako. Watu wengi duniani tumejikuta miili yetu imekuwa ni majumba ya mambo mabaya, mapepo, vitu vibaya, vitu vichafu ambavyo hatujui muda mwingine viliingiaje, au muda mwingine viliingia lakini tumepambana kufanyiwa deliverance imeshindikana, au wakati mwingine sisi wenyewe hatujui kinachoendelea kwenye maisha yetu. Sasa nataka leo nikufundishe namna ya kudili na vitu ambavyo vipo ndani yako na ni kwa nini haviondoki, kwa nini mapepo hayaondoki, kwa nini magonjwa hayaondoki, kwa nini changamoto unazopitia kwenye maisha yako haziondoki. Alafu baada ya hapo nitakufundisha namna ya kudili navyo ili tuweze kuviondoa kirahisi kwa jina la Yesu. Kitu cha kwanza, yawezekana haushughuliki na pepo, haushughuliki na shetani, haushughuliki na janga. Nikiwa na maana gani? Ukiwa haushughuliki na pepo, ina maana lazima tujue kwamba kuna madhara baada ya kitu fulani. Ndio maana mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi ni kitu kimoja, mauti ni kitu kinachofuata. Kwa hiyo kumbe yawezekana kwenye maisha yako, kwa nini haupati matokeo mbali na kuombewa, mbali na kufunga, mbali na kupita maisha ambayo umekesha kanisani, umefunga sana, umewekewa mikono sana, lakini bado hakuna maendeleo yoyote yanatokea kwenye maisha yako? Kwamba sasa unachoshughulika nacho sio pepo, unayeshughulika naye si shetani ndani ya mwili wako, ila ni madhara. Kwa mfano, pepo linapoondoka, watu wengi huwa tunaamini kama bado tumeshikiliwa. Watu tunapokuwa tumetenda dhambi tukaomba rehema, huwa tunaamini bado kama ile dhambi hatujasamehewa. Kwa hiyo madhara ya kushikilia kile kitu ambacho umeshasamehewa ni makubwa kuliko hata kitu chenyewe. Kwa sababu gani? Unapokuwa na msongo wa mawazo, unapokuwa na hisia hasi, unapokuwa na fikra hasi kwamba huenda bado, ina maana yale yatazidi kuleta madhara makubwa zaidi hata ya lile pepo. Lakini kitu cha pili, mashetani ulikuta yana nguvu sana mwilini mwako. Kwa nini bado changamoto haziishi kwenye maisha yako? Kwa sababu unakuta shetani yule yuko ndani yako ana nguvu sana. Anaweza aje apate nguvu? Kusoma kitabu cha Mathayo 12:45 inatuonesha pepo akiwa na roho saba, kwamba anawaita pepo wenzake saba wenye nguvu zaidi ili waingie kwa mtu ambaye alikuwa ana matatizo, akaombewa, matatizo yakaondoka. Sasa baadaye yale mapepo baada ya kuondoka yakawaita mapepo waharibifu. Kwa hiyo hii system huwa inatokea. Mtu anaweza kuombee, baadaye anapotoka giza liende likusanye giza lingine waje kukaa ndani yako. Ndio maana unatakiwa unapokuwa umeombewa, jitahidi kukaa kwenye maisha safi, jitahidi kuishi maisha masafi, ili hata giza likija, hata lipambane vipi, ina maana lisiweze kukudhuru na kukuyumbisha. Kwa hiyo jitahidi kukaa kwenye neno, jitahidi kukaa kwenye maombi, jitahidi kukaa kwenye usafi, ili Mungu azidi kutembea na wewe. Lakini kitu cha tatu ni kutokuwa na imani katika mamlaka ya Yesu. Watu wengi kwa nini bado mapepo, giza bado linatawala maisha yetu? Ni kwa sababu hatujui nguvu iliyo katika jina la Yesu, hatujui nguvu iliyo katika damu ya Yesu, na hatujui nguvu iliyo katika msalaba wa Yesu Kristo. Mimi nataka nikuambie kusoma Mathayo 17:20, hapa tunaona kwamba unapogundua uliye naye ndani yako, unapogundua Roho Mtakatifu aliyeachwa na Yesu ndani yako, hapo ndipo utajua mamlaka yako. Kwa sababu Yesu hatoweza kukusaidia sana kama hutojua nguvu yake, hutojua mamlaka yake, hutojua ukuu wako. Kwa hiyo pambana kumjua Yesu vizuri kuliko kupambana kupata muujiza kutoka kwake. Ukiweza kupita kwenye hiyo system, ina maana muujiza utakupata kirahisi, na hapo ndipo hautoteseka. Lakini kitu cha nne, wewe ni mnyonge sana.
Unyonge naozungumzia, sizungumzii unyonge wa ubaunsa kwamba mimi sijavimba au mimi sijala nikashiba. Hapana. Unyonge tunaozingatia ni kwamba pepo kama aliondoki au mabaya hayaondoki, magonjwa hayakuachii, ni kwamba ni mnyonge spiritual. Yaani roho yako haina nguvu. Roho ina chakula chake kwa sababu ndani ya roho kuna Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu anahitaji ale chakula chake. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye ni rafiki kwako, lakini pia ni msaada kwako. Unapoamka asubuhi, sema shikamoo Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, rafiki yangu, shikamoo. Kama unavyomsalimia baba yako mzazi, kama unavyoweza kumsalimia rafiki anayekuzidi, kama unavyoweza kumsalimia mtu ambaye ni msaada anakusaidia, anza kumsalimia Roho Mtakatifu. Anza kumwambia Yesu Kristo, shikamoo, nakupenda wewe, ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Umenikomboa, umeniondoa kwenye dhambi, umeniondoa kwenye mateso, umeniondoa kwenye maumivu, umeniondoa kwenye vikwazo. Shikamoo Yesu, shikamoo baba yangu. Kumbuka unamsalimia baba wa hapa duniani, lakini hupati muda wa kumsalimia baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni anakupenda. Yeye alimtoa mwanawe wa pekee ili ateseke, aumie, afe kwa ajili yako. Kwa leo anza kumwona ni baba kipenzi kuliko baba yote duniani. Anza kumsalimia. Baba wa mbinguni ana namna yake ya kumsalimia. Msalimie, shikamoo baba yangu wa mbinguni, nakupenda sana. Mwambie wewe ndo kila kitu, sifa, heshima na utukufu. Kwa hiyo baba wa mbinguni anasifiwa, anatukuzwa, anaheshimika. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 100 anakuambiaje? Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Baba yako wa mbinguni ni baba zaidi ya baba yote duniani. Kwa hiyo unapofika mbele yake, fika kwa heshima, msalimie kwa upendo. Si muuaji, hana hasira juu yako na hataki kukuangamiza. Watu wengi kinachotuangamisha ni mabaya yetu wenyewe, dhambi zetu wenyewe, majanga yetu wenyewe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mmetenda dhambi, mmepoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tunaojihukumu kwamba tunahisi baba hatupendi. Hapana, unapokuwa umetenda dhambi si kusema baba anataka akuue, baba yetu wa mbinguni si kusema akupende. Hapana, anakupenda, ila anachohitaji, acha mabaya, acha dhambi, nyenyekea, tubu, samehewa dhambi, alafu rudi kwake, mwambie Baba asante kwa kuwa umenisamehe. Yesu Kristo kiongozi wangu, Yesu Kristo Bwana wangu, asante na kushukuru. Roho Mtakatifu rafiki yangu, Roho Mtakatifu mshirika wangu, Roho Mtakatifu mfariji wangu, Roho Mtakatifu msaada wangu, nakupenda sana Roho Mtakatifu. Thank you Holy Spirit. Shikamoo Roho Mtakatifu. Hayo yote yanakutengeneza uzidi kuimarika na kuondoa unyonge ndani yako. Lakini kitu cha tano ambacho ni cha mwisho nataka ukizingatie ni masharti ya ukombozi, lazima haujayatimiza. Watu wengi, kwa nini mapepo hayatoki, hayatuachii, tunazidi kuteseka, majanga hayaondoki, magonjwa hayaondoki, vikwazo haviondoki? Ni kwa sababu kumbe ndani yetu kuna masharti hatujayatimiza ya ukombozi. Unapokuja kuombewa ukawekewa mikono au ukatamkiwa ushindi, lazima uangalie, je, mazingira ya maisha yako yako sawa? Ni kima na maana gani? Angalia, umeshasamehe na kuachilia, kwa sababu unaposamehe na kuachilia unapata uzima. Unapomwambia yule uliyemkosea nisamehe, unaponywa. Hicho ni kitu lazima ukijue. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikufundishe ni hichi: ili uweze kutimiza masharti yale ya ukombozi, deliverance, jitahidi kama kuna kitu chochote umekishikilia kipo nyumbani, kama ni dawa, kama ni mapicha ya kichawi, kama ni alama za kichawi, ni ishara za kichawi, au kuna majanga bado umeyashikilia, au bado umemshikilia mume wa mtu au mke wa mtu, au kuna mambo bado ambayo hayampendezi Mungu umeyashikilia, jitahidi uyaondoe. Maisha ya deliverance, maisha ya kukombolewa wewe, si mpaka muda mwingine uwekewe mikono, si mpaka wewe uombewe kabisa. Hapana, wewe mwenyewe una uwezo wa kutengeneza system ya maisha yako kwa kuanza kuomba rehema. Baada ya kuomba rehema, kwa kuamua kusamehe wote na maadui yako waliokukosea, lakini jitahidi kuomba rehema kwa Mungu kwa kukosea, kwa kumhukumu yule mtu uliyemkosea. Lakini baada ya hapo, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, akupe moyo wa upendo, akupe nguvu, akupe mamlaka, aagize malaika washughulike. Kwa sababu sisi tunapokuombea au mtu yeyote mtumishi anapokuombea, na wewe ukiamua Kutengeneza maisha safi, utakuwa na nguvu. Kumbuka wewe na mtumishi hauna utofauti wowote. Utofauti ni ile commitment, kwamba mimi najikomiti kwa Mungu na kufuata sheria yake. Sasa mtu wa kawaida anaona kama hana nguvu kwa sababu hatumii muda mwingi wa kuwa na Mungu. Kumbuka Mungu tusimtafute kwamba tupate nguvu tuponywe, bali tutengeneze ushirikiano naye, awe rafiki yetu, ndipo atatukumbuka, atatuongoza na malaika wake hawatotuacha usiku na mchana. Leo nataka nikwambie kwamba nguvu ulionayo Mungu ameweka ndani yako, amekufanya mtu wa tofauti. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari kuanzia wa 15 mpaka 17, anakwambia ishara hizi zitaandamana na wale wote wanaoamini, wakibatizwa wakaamini, hakika haya mambo yatawapata. Ndio maana wakasema utaweka mikono juu ya wagonjwa, wakakwambia kwamba utanena kwa lugha mpya, utakula vitu vya kufisha havitokuwa, utakanyaga nyoka, utanena kwa lugha mpya. Unaona, hayo yote kila muumini yeyote ana mandate hiyo. Kwa leo ukianza kuwa karibu na Mungu, deliverance haitokuwa na nguvu, kumshinda shetani hakutokuwa na nguvu, kuishi maisha matakatifu hakutokuwa na nguvu, kuvishinda vishawishi hakutokuwa na nguvu, na kuishi maisha ya ushindi na kuwa nyota hapa duniani itakuwa ni rahisi. Mimi maombi yangu kwa Mungu, rafiki yangu, usikate tamaa, bado unaweza kuwa nyota, mtu mkuu na aliyefanikiwa. Ugonjwa unaweza kukuachia, mateso yanaweza kukuachia, vikwazo vinaweza kukuachia, majanga yanaweza kukuachia. Dakika hii nanyosha mkono wangu juu yako, natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila chochote, kila pando lisilopandwa na Bwana linang'olewa sasa hivi, kama inavyosema Mathayo 15:13. Natamka kila uchawi juu yako umeanguka, kila giza na uganga juu yako umeanguka, kama inavyosema kitabu cha Hesabu 23:23. Nasema watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba, kama inavyosema kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:7. Nasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, kama inavyosema Isaya 54:17. Natamka mwisho kabisa na kumaliza, nasema hivi kwamba watashindana na wewe lakini hawatoshinda, kama inavyosema Yeremia 1:19. Maisha yako yamefunguliwa, utakuwa juu, hautokuwa chini, utakuwa kichwa, hutokuwa mkia, utafanikiwa uingiapo na utokapo, utamiliki na kufanikiwa, uzao wako utabarikiwa, mifugo yako itabarikiwa, biashara yako itabarikiwa, maisha yako yatabarikiwa, kila kitu chako dakika hii kitabarikiwa, kama inavyosema Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Natamka juu yako baraka, hautorudi chini tena, katika jina la Yesu. Umepona na kufunguliwa in Jesus mighty name, amen. Mtu wa Mungu kokote kule uliko, usiache kututafuta. Tuna vitabu lakini tuna mafundisho. Usiache kushare, kulike, kucomment. Usiache pia kuhusika kwa ajili ya Injili ili Mungu azidi kukubariki. Maisha yako unapojitoa kwa ajili ya Injili, Mungu anazidi kukubariki. Maisha yako unapomjua Mungu ukatengeneza ukaribu naye. Maisha yako unapoacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Maisha yako unapomwambia Roho Mtakatifu shikamoo, Baba yangu shikamoo, Yesu shikamoo, ndugu yangu, maisha yako yatabadilika. Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, yuko ndani yako. Anza kumwambia Roho Mtakatifu, rafiki yangu, I love you so much. Thank you for watching. We love you guys. Thank you. God bless you. Thank you.